شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. فأنجاه الله والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. Tupo katika aya nambari 71. Jana tuliishia kwenye aya ya 70 kwenye kisa cha Nabii Nuh, Nabii Hud alayhi salam, yaliyojiri baina yake na umma wake. Walisema watu wake katika hiyo aya ya 70, qalu, walisema ajitana linaabudu Allaha wahdahu, umetujia na sera ya kwamba tuache miungu yetu tumwabudu Allah peke yake. Wanadhara makana yaabudu abauna, tuache waliokuwa wakiabudiwa na wazee wetu. Fatina bima taiduna, hapa sisi tuko tayari kwa lolote, lete hayo unayotuahidi katika adhabu. In kunta minasadiqin, kama wewe ni mkweli kwenye unayosema. Wewe si mtume, si tusipokusikiliza tutaadhibiwa, lete hiyo adhabu. Ndo waliomwambia, na tulifikia hapo jana. Qala, akasema Nabii Hud alayhi salam, kukabiliana na ushindani au ukinzani baina yake na watu wake. Qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab, mmefika pabaya, mmefika pabaya kwa hakika. Qala, akasema Nabii Hud, qad waqa alaykum, limeshawatokezea, lishawafika, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, rijsun wa ghadhabun, limeshawafika balaa kwamba mmepata adhabu ya Allah na hasira zake. Rijsun au husoma rijzun bimaana adhabu, kwamba Allah atawaadhibu. Hicho mnachohimiza mletewe, kama mko tayari nacho, kimeshaamuliwa kitaletwa. Wa ghadhabun, na halafu mmepatwa na ghadhabu kwamba Allah amekasirishwa na nyinyi, mmeshamkera. Qad halla bikum adhabun wa ghadhabun, kwa hakika vimeshawathibitikia nyinyi adhabu ya Allah na ghadhabu zake, yani hasira zake. Hawapendi, keshawachukia. Kwa hiyo adhabu ya Allah na hasira za Allah zimeshawasibu. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha, mmetayarisha mechi, mnashindana na mimi, mnajadiliana kwenye kitu cha ukweli kwa batili yenu. Mimi ninakuiteni kwa Mola mmoja aliyeumba, munakinga ibada za miungu yenu ya masanamu. Hii tena mmefikia pabaya. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha, mnajadiliana nami kuhusu majina tu mlioyaita, antum wa abaukum, nyinyi na wazazi wenu. Yani sanamu hili hili na hili na hili, nyinyi mnayaita miungu. Haya kuwa miungu majina tu mmeyaita nyewe wenyewe, si Mungu kweli. Na kuiteni kwa Mungu wa kweli mnakataa, na mmefikia kujibu kauli kubwa mbaya kama hiyo. Ma nazzala Allahu biha min sultani, Allah hajateremsha hoja wala dalili yoyote ya uhalali wa mnachoamua kufanya. Hakuna wakati wowote mahala popote kwa mtu yoyote aliyeruhusiwa, madamu wanataka hivyo waachie, niko radhi nao. Sultani ni nguvu ya hoja kwamba Allah jambo hili hana matatizo nalo. Idhini ya kuabudia visivyofaa kuabudiwa haijatolewa wakati wote na haitatolewa. Bado nyinyi mnajadili kulinda vitu vyenu mlivyovizoea ambavyo havifai, mnaitwa kwenye kinachotakiwa mnakataa. Atukhasimunani, mmetengeneza ugomvi wa kiwango kikubwa kuhusu hicho baina yenu na mimi, munagombana na mimi fi asnamin, kwa kutetea masanamu. La tadurru wala tanfa, masanamu yenyewe hayana madhara ukiacha kuyaabudia, wala hayana manufaa yoyote kwa anayeyaabudia. Manufaa gani mnapata kwa kuabudia hayo masanamu? Ma anzalallahu biibadatiha, hajateremsha Allah ruhusa au ridhaa ya kuabudiwa hivyo mnavyoviabudia. Min hujjatin au burhani, hajateremsha Allah dalili wala hoja yoyote kwamba watu wangu wakifikia wakati kuna jambo wamelipenda basi nitaridhia, nimewakubalia. Hakuna hiyo dalili mahala popote. Ma anzalallahu biha min sultani, Allah hajateremsha ridhaa, nguvu ya hoja ya kusema ataridhika ikiwa waja wake washapenda jambo, washalizoea. Hakuna hicho kitu. Atukhasimunani, watu wangu mnakhasimiana na mimi, fi asnamin, kwenye ibada ya masanamu, la tadhuru wala tanfau, masanamu ambayo ukiacha kuyaabudia hayana madhara yoyote, na ukiyaabudia sana hayakunufaishi kwa lolote. Ma anzala Allahu biibadatiha min hujjatin au burhani, Allah hajateremsha hoja au dalili yoyote ya kusema vitu hivyo vinafaa kuabudiwa. Kwa nini mng'ang'anie kiasi hichi? Fantadhiru, haya sina tena la zaidi la kukufanyieni. Fantadhiru, subirini hicho mnachosubiri, maana mfanyaji sio mimi. Hiyo kusema tuletee ulichoahidi sio mimi mletaji, sina uwezo wowote. Sasa kilichobaki, fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, tusubirini mie na nyie. Fantadhiru, nyie subirini mnachotegemea kutokea. Wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja na nyinyi watu wangu, minal muntadhirin, ni miongoni mwa wanaongojea patatokea lipi. Kama mmefikia kiwango hicho, munaelekezwa kwa Mola wenu aliyewaumba, hamkubali na mnatetea miungu yenu mingine isiyo madhara wala manufaa, basi hakuna cha ziada kitakachofaa hapa kwenu ila tusubirini tu maamuzi ya muamuzi mkuu. Fantadhiru, subirini, wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja nanyi, Minal muntadhirin, katika wenye kusubiri litatokea lipi. Maana hapo tena ndo hana jengine la kuongeza. Nasaha zote, lugha ya upole, hoja na dalili katoa, hakusikilizwa. Watu wanajivunia, wana pawa, dola yao kubwa, wana nguvu. Kwa hiyo akawaambia sasa hapa ni kusubiri kitakachojiri. Fantadhiru wa ana ma'akum minal muntadhirin, subirini nami niko pamoja na nyinyi katika wenye kusubiri. Fantadhiru nuzula aladhabi, subirini iteremke hiyo adhabu munayoihimiza. Maana kama mnayaweza kweli vile, subutu kusema faatina bima taiduna in kunta minasadiqin, tuletee hicho ulichoahidi kama wewe mtume kweli. Basi subirini hicho kilichoahidiwa, maana aliahidi sio mimi. Tumsubiri mwenyewe mwenye maamuzi ataamuaje. Fantadhiru nuzula aladhabi, subirini ishuke hiyo adhabu. Inni minal muntadhirina, na mimi ni katika wanaosubiri. Lima yahillu bikum, na ngojea nione kitakachowafika. Wa hadha ghayatul waidi watahdidi, maneno machache si ya lugha kali, lakini ukiyazingatia ni maneno makali ya upeo wa juu katika kukamia jambo na kukemea. Kama hamuelewi, subirini mtaelewa, si muda mrefu. Subirini mtaelewa tu. Kwa hiyo kafikia hapo Nabii Hud, kweli adhabu ikawafika, wakaangamizwa wote. Na Allah kama kawaida yake anasema wakati wa kuangamizwa watu wake ulipofika, yeye na wale waliomwamini wachache waliokolewa. Fa anjainahu walladhina ma'ahu birahmatin minna, tukamwokoa Hud yeye na wale waliomkubali, waliomwamini, waliopo kwenye imani pamoja naye, tuliwaokoa birahmatin minna, kwa rehema yetu. Nyinyi juhudi yenu tumeiona, kaeni pembeni, tokeni kwenye eneo hili, fanyeni hivi. Kwa kawaida yakitokea maangamizi makubwa, wale wa kunusuriwa hupewa maelekezo, fanyeni nini, ondokeni hapa, nendeni wapi. Kwa hiyo Allah aliwaokoa Hud na waliomwamini kwa rehema zake. Yani maana yake anjaina hudan walladhina ma'ahu, tulimwokoa Hud na wale waliokuwa pamoja naye, minal mu'minin, katika waumini. Rahmatan minna lahum, hiyo ni rehema inayotokana na sisi kuwarehemu waja wetu walioamini na kutenda mema. Waqata'na dabira alladhina kadhabu biayatina, tukakata mzizi wa wale watu waliokuwa wanakadhibisha aya zetu. Tumekata mzizi wa fitna. Maana yake istasalnahum bilkulliya, tuliwaangamiza wote, mume mke, mkubwa mdogo, katika makafiri waliangamizwa. Wadammarnahum an akhirihim, tukawaangamiza mpaka mtu wa mwisho, hakubakia yoyote katika wale wabaya na familia zao zote. Wama kanu mu'minin, na hawa kamwe hawakuwa waumini, wamekataa imani kata kata. Juhudi zote za mtume wao ziligonga mwamba, na si jambo la siku moja, leo na kesho wakaangamizwa, muda mrefu. Mtume anahangaika, anapembejea na anasema nao, lugha zenyewe ndo kama tunavyoambiwa ni nzuri, hawakemei. Lakini mwisho iliposhindikana, Allah akaamua kufanya maamuzi. Kadhabu, walikadhibisha watu wa Hud, kumkadhibisha mtume wao. Walam yu'minu, na kamwe hawakuwa waumini, hawakumkubali kabisa. Fastahaqu aladhaba, kwa maana hiyo walistahiki adhabu ili kuwalinda wachache waliokubali.
Qala Abu Suudi, alisema mwanawachuoni Abu Suud, asaru ala alkufri watakdhibi, waling'ang'ania kufuru yao na kukadhibisha kwao. Hii ilikuwa ndo sera ya taifa, wamekaa kiushindani, maana yake mechi kabisa. Walam yar'u anil ashiya walam yar'u dhalika abadan, hawakuacha msimamo wao kamwe, muda wote walioishi na mtume wao hawakuacha msimamo wao wala hawakuregeza kamba, walimpinga moja kwa moja. Fa ahlakahumullahu birrihi laqim, Allah aliwaangamiza watu hawa kwa upepo tasa, unaitwa rihul aqim, upepo tasa. Maana upepo huwa una manufaa mengi ndani yake, lakini upepo wao walioletewa haukuwa na kheri yoyote zaidi ya maafa. Upepo unachunga mawingu, unasababisha mvua, ardhi inarutubika, joto linapungua, hali fulani ya makuzi ya miti, mimea na wanyama inapatikana kwa kuvuma upepo. Mazao ya miti na mimea yanapatikana kwa kuvuma upepo, kwa kupitia wind pollination. Kwa hiyo upepo huwa una faida nyingi. Sisi kwa ujinga wetu hatuoni tu kinachoendelea, lakini upepo waliopelekewa wao hauna faida hata moja zaidi ya hayo maangamizi. Ndio ukaitwa upepo tasa, haukuzaa kheri hata ndogo. Wa ila Thamuda akhahum Saliha, na tulituma kwa Thamud kwenye taifa jingine. Baada ya hawa kuangamiza, ikapita miaka mingi, wale wachache walionusurika wakaendelea kuzaliana mpaka dunia ikajaa tena watu, likapatikana hilo taifa la Thamud. Thamudi nao walipelekewa mtume, ndugu yao wanamuelewa, Saleh alayhi salam. Lamma dhakara taala fi awwali surati qissata Adam, baada ya Allah kututajia kisa cha Nabii Adam huko mbele mwanzo wa sura, wamatasala biha min athari qudratihi, na yale yaliyofungamana na kupatikanwa kwa Adam katika athari ya uwezo wa Allah. Tumesimuliwa kwa urefu mwanzo wa sura. Wa gharaiba sunatihi, pia kisa cha Nabii Adam kimefungamanishwa na mambo ambayo yanataalaq na kutuonyesha sisi uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aliyoyafanya, adalati ala tauhidihi, anayoyafanya Allah kwenye ulimwengu huu yanatuonyesha dalili ya kwamba Mola mmoja tu ndo anayestahili kuabudiwa, wa rububiyatihi, na yeye ndo anaye maintain mambo yote ya ulimwengu mbinguni na ardhini. Wa aqama alhujjata ad-damigha, na Allah baada ya kisa cha Adam ametengeneza, amesimamisha hoja nyingi zinazokinaisha katika nyoyo za wenye kuzingatia hoja hizi na dalili ala sihhati alba'thi ba'da almaut. Amejenga hoja nyingi Allah kwenye aya zilizofuata kabla ya hivi visa vya mitume zinazoonyesha suala la kufufuliwa lipo, ni sahihi, si uongo. Atbaa dhalika biqasas al-anbiya, baada ya kisa cha Adam na yaliyojiri baada ya hapo, Allah akaanza kutupa visa, historia za mitume, kwamba wanadamu watoto wa huyo Adam huwa wana tabia ya kubadilika badilika. Wakisimamiwa vizuri kwenye haki wanapatikana watu wa haki, lakini watu wa batili hawakosekani. Kwenye hao hao watu wa haki na wa batili wanazaliwa humo humo, kama kanuni ya kimaumbile anayosema Allah, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi, hutoa kilicho hai kutokana na kilichokufa na hutoa kilichokufa kutokana na kilicho hai. Kwa hiyo mtu mwema atazaa muovu, na inawezekana mtu muovu kabisa akazaa mwema. Kwa hiyo mara katika dunia hii hukaa watu wema, ile kheri ikasimamiwa, maisha yakawa mazuri. Waovu wamo, lakini wanadhibitiwa.
Lakini akiondoka yule mtu mahiri wa kusimamia hiyo kheri, wale waovu hujipanga wakaja juu, wakaidhibiti ile kheri, wakaitoesha.